So apparently the message nataka kupass ndio hii. Waliamka wakaweka sub only, wakachanga pesa, wakatumia watu kadhaa, ndio wakatumia watu ma subscription. Nimekwambia mimi ni subscriber wake na sudo pale, umenisikia?
Mhm.
Mimi ni subscriber wake pale na sudo, nimetumiwa subscription after wamechanga pesa, wametumia watu kadhaa, watumia watu ma subscription, na ile pesa ingine wanangojea akiingia live wamtumie kama lions ndio a rank.
Yes.
Umenielewa ama hamjanielewa? This is what we are against. We are against michangos. Tumekuambia kaa chini, cheza games zako, lakini michango haufanyi. Michango ya subscription haifanyiki hapa TikTok. Michango ya kukua ranking haifanyiki hapa TikTok. Mtu akutumie wakutu, yani wacha anunue, mfanyeni huko kwa WhatsApp hizo manini, mununuliane rangi napo kama wajinga. We don't care. Umesikia? Nenda kwa WhatsApp inbox wajinga wako watatu wachukue mishahara yao wakununulie ufike ranking. We don't care. But the moment umekuja kuchangisha public, we care. You become our business.
And then she lies to them subscription ni points.
Umenipata moja nipata?
Si ni venye tu anawambiaga ranking ni points.
Yes.
Subscription ni points, si pesa.
Mm.
Mm. Hata mi mwenyewe hii subscription nishaiamka asubuhi nikapata TikTok imenitumia sijui ni €100, $100.
Thank you for Yes. Ana hata mimi natumia kwa anawadanganya na ile account ingine.
Yeah. Hii subscription ni pesa.
Anawadanganya. Anawadanganya ati subscription ni points.
Mm.
Alafu after wamechanga akichukua zile pesa akiwithdraw anagawana na wale watu wake watatu, lakini amechangisha makadama. And we are here to expose her. Twendeni kwa hii account saizi, hii account. This woman has to be reported. Yani leo ni emails.
Mhm.
Emails tuna copy paste email email. Nimekwambia utajihumble kwa hii mtandao. Kama niko live,